Watu saba wanaendelea kuuguza majeraha baada ya genge lisilojulikana kuwavamia katika eneo la Kadzandani huko Bamburi. Kulingana na mkuu wa polisi eneo hilo, washukiwa wawili wametiwa mbaroni na kufuatia mkasa huo.
Hilo la hapo jana mwendo wa saa 1:30 hapa kwa Bashir Bamburi, kaunti ya Mombasa, limewacha wakazi na wasiwasi mwingi kuhusiana na usalama wao, wengi wakisimulia kilichojiri.
Ibada ilikatishwa pale, hata wenye walikuwa msikiti pale walikimbia wote. Walikimbia hapo, kiwanja ilikuwa watu walikuwa wanatembea, kila mtu aliingia kwa nyumba yao mpaka asubuhi ndio watu wakatoka. Mimi naomba serikali atusaidie, atupatie usalama ya kutosha, kwa sababu hao mabodaboda ambao naona hapa ni watu ambao wako hapa na wanatafuta kwa familia yao, lakini ikifika wakati sasa vita inafanya mpaka hao hawezi kuwa na usalama kwa kazi yao, hiyo haitakuwa kitu mzuri kwa Kenya hii.
Kulingana na maafisa wa polisi, watu wawili wamekamatwa huku wengine saba wakijeruhiwa vibaya na sasa wanaendelea kupokea matibabu katika hospitali mbalimbali. Mojawapo ya majeruhi ameendelea na kazi yake ya bodaboda katika eneo hili la Bashir.
Jana walijeruhi watu kwa sababu mimi mwenyewe mmoja wao, kama unavyoona hapa kwa mkono, hiyo ni rungu niligad, ndio maana ikaniumiza namna hiyo. Na kuna vijana wengine pia, baadhi yao, kuna mmoja alikatwa kwa kichwa, kuna maduka yenye hapa karibu, kuna wenye waliibiwa pesa. Huyu mama alikatwa hapa kwa shingo akaibiwa pesa pia na simu zikaenda. Na vijana wengine pia hapa stage wenye kuna mmoja aliumia mguu, mmoja alikatwa kwa kichwa pia. Sasa ni hali yenye imekuwa hali ngumu kwa sababu
Tunasikia walianzia hapa na huku Naivas pia kulikuwa kuna nini, na haswa hata huku kama saa jioni 12, kwa kusema haki lillahi, kwatakana kuwe na security ya hali ya juu sana, kwa sababu huku kuna kiza, hakuna hizi security lights, hakuna lolote.
Licha ya mkutano ambao umeitishwa na kamishna wa kaunti katika sehemu hii ya Bashir, wakazi wanaonekana kutokuwa na imani na kinachoendelea na mikakati ambayo imewekwa na serikali, wakisema kwamba baadhi ya mikutano hii huenda haijazaa matunda.
Tunaomba Matiang'i atutembelee hapa ili ajue shida yetu. Mambo ya pili, tunaomba county commander atembee area hii akuje aone shida yetu. Mambo ya mkutano haitatusaidia kwa sababu unakutana na wao wao wenyewe ambao wanajua tabu ya hao wenye wanakuja hapa kufurusa sisi, ndio unakutana nao kwa mkutano, wanasikia maoni yako, wanaenda kuambia wale wamepanga hii, msikuje this time. Ile maneno ikishapotea ndio wanaambia wanakuja wote.
Na viongozi wetu wa mitaani tumejaribu kuwaambia, sasikia bwana, kabla hajafika katika serikali kuu, wajua ni viongozi wenyewe, kuanzia makansela, ma MPs, ni lazima vitu kama hivyo vishughulikie, maana si jambo la leo babangu. Kwa hivyo tuwaomba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu serikali ichukue hatua kwa vitu kama hivyo, kwa sababu hii itakuja leta dhara baadaye, saa hizi na baadaye. Kwa hivyo tunaomba vitu kama hivyo babangu, sawa.
Hapa kuna maeneo ya maficho huku ndani, kuna kiwanja kimoja kina kifusi ambapo hupenda sana kutumia haya maeneo ya huku hawa vijana, na si vijana wakubwa, ni hawa vijana wetu tu na wanajulikana, lakini nafikiri ni viongozi wetu tu ni kutotaka kuwajibika na maafisa wa usalama kutotaka kwenda kuwajua.
Kamishna wa kaunti anakuja kwa mkutano hii leo, unatarajia labda aweze kuchukua hatua kama gani?
Hatua za dharura zinafaa zichukuliwe, usalama uzidishwe, maana ukiangalia ni mara nyingi ni hili eneo la hapa ndani ndo hutokea hawa vijana na wala si wakubwa. Sasa wanapata watu ambapo wanapotokea watu wamerelax, mtu hajui lile jambo linatokea, ndo yanakutwa watu wanakatwa katwa bila kutarajia.
Magenge haya yamekuwa yakiwahangaisha wakazi kwa muda mrefu katika eneo hili la Bashir. Hiki ni kisa cha tatu kutokea katika eneo hili la Bamburi. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen.